Mpunga leo shilingi ngapi? Mwaka jana mliuza shilingi 50,000, si ndivyo? Mpunga kwa gunia. Lakini mwaka huu umeuza mpaka sasa hivi 120,000. Ukiwa na mbawa mbili zinaitwa? Mbawa mbili shilingi ngapi? Watu wa Kilangali kule wanajua. Mpaka laki mbili, 130,000. Hizi ndio neema za Mheshimiwa Rais ambazo kazileta. Mkulima unauza, hakuna mipaka. Na niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa Rais baada ya kufungua mipaka, kufungua mahusiano na nchi mbalimbali, leo hapa Wakenya wako hapa, watu wa Kongo wako hapa wananunua, si ndivyo? Kubwa tu tuuze, lakini tuweke akiba ya chakula cha watoto wetu.
Alhamdulillah, kwa tarafa ya Ulaya wanauza mazao yao kwa sasa kwa bei iliyo bora. Gunia la mahindi kwenye tarafa ya Ulaya kwa sasa ni kati ya 90,000 mpaka 100,000, hupati chini ya 90,000. Gunia la ufuta 120,000, mpunga hali kadhalika bei yake iko juu sana. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kumuona mkulima, kwa sababu kwa upande wetu wa Kilosa gharama za uendeshaji wa kilimo zilikuwa zinakuwa juu kulingana na hali ya hewa. Kuna wakati mvua ni nyingi, jani linakwenda haraka, palizi na nini. Lakini sasa mkulima anapokuja kuuza kwa bei ya chini, alikuwa anashindwa kabisa kukidhi yale mahitaji ya kilimo ama mahitaji yake ya kijamii na pamoja kufanya vitu vingine vya kiuchumi. Lakini sasa hivi kupitia mikakati ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufungua biashara kwenye mipaka ya nje, sasa mazao yamekuwa yanakwenda juu. Kwa kweli tunamshukuru sana.
Naomba mlime pamba. Naomba tulime pamba, na mimi ndio mwakilishi pekee na ndio mwekezaji pekee kanda hii ya Mashariki, kwa maana mikoa ya Kilimanjaro, Tanga, Pwani, Morogoro na Iringa. Sasa hivi ukiona huko pamba Iringa ndio mimi nipo. Mimi ndio mnunuzi, mimi ndio nilohamasisha. Ilikuwa na Dodoma. Dodoma sasa hivi imeenda kwa wenzetu huko wanakosema pamba dhahabu nyeupe. Sasa na mimi nawaambia Wasukuma wangu ambao mko mkoa huu, mimi nataka niwapige jiwe wale wajue kwamba Morogoro au kanda mashariki kweli ndiko ilikoanza pamba hata kihistoria. Mimi nimedhamiria kutengeneza uchumi wa Kilosa. Tulime pamba, tulime alizeti. Mashine ile mwezi wa 10 inawezekana nitafungua pale, nitaomba sana sana alizeti yenu kama inawezekana. Nikipata bei ya serikali nitanunua mimi. Achaneni na watu wanaokuja kualangua langua huko majumbani kwenu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.